Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Ta'ala walhamdulillahi ala ma an'ama hamdan bihi yajlu 'anil qalbi al'ama thumma as-salatu ba'du wassalam ala nabiyyi dinuhu al-islam Muhammad khatami rusuli rabbi wa alihi wa sahbihi jami'a, amma ba'du. Ayuha sadatu alkirami, ndugu zangu mliohudhuria wake kwa waume, Waislamu na msiokuwa Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad pamoja na watu wake na masahaba wake kwa ujumla. Takriban miezi miwili tulikuwa tukilingojea tukio hili kwa hamu. Hatimaye kwa majaala yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, leo tumelidiriki tukio hili. Ni neema kubwa na ni fahari kubwa, ambapo mimi na nyinyi sote kwa ujumla wetu tuna wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Hii ni operation ya barua ya mtume wetu Muhammad ambayo tumeipa lakabu nickname operation ya safisha safisha kabla ya kisomo cha Ahlul Badr. Na kweli imekwenda kusafisha miili yenu na imesafisha majumba yenu, lakini pia imefanya operation madhubuti katika maeneo yenu ya biashara. Namba zetu zinatajwa redioni, na wakati wowote mtu anapojisikia kutupigia huwa anatupigia na kueleza yale aliyoyashuhudia. Barua hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wengi wenu imeonyesha maajabu makubwa, na wale ambao hawajashuhudia chochote, baada ya dua hii ya leo insha Allahu taala watakwenda kushuhudia mambo ambayo hawajapatapo kuyashuhudia. Tusemeni insha Allah. Barua hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ina mionzi mikali sana, tena huwa inapiga mita 3000 kutokea mahala ilipowekwa. Na ndiyo maana sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoilalia barua hii, wale mashaitani wa kijini walipiga kelele sana usiku, walilia sana, walilalamika sana, lakini malalamiko haya yaliambatana na maneno. Walikuwa wakisema, irfa anna hadhihi alkalimat, tunakuomba utuondolee barua hiyo. Fala auda lana, tunakuapia sisi hatutorudi tena, wala fi dari jarika, wala hatuwezi kusogea katika nyumba ya jirani yako. La najata lana illa ma rafa'ta anna hadhihi alkalimat, sisi hatuwezi kusalimika, hatuwezi kunusurika. Nusura yetu sisi na usalama wetu ni pale utakapoiondoa barua hii. Kwa nini wanasema hatutorudi kwenye nyumba ya jirani? Kwa sababu mionzi ya barua hii inafika mbali, na tunapomzungumza jirani ni nyumba 40 mbele yako na nyumba 40 nyuma yako, nyumba 40 kuliani kwako na nyumba 40 kushotoni kwako. Kwa hiyo ukiweka ndani ya nyumba yako unakuwa umewalinda watu 40 mbele yako, lakini pia unakuwa umewalinda watu 40 nyuma yako, na unakuwa umezilinda nyumba 40 kuliani na kushoto. Hii ndiyo barua ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mtu mbaya aliyejaribu kuingia katika nyumba yako kwa lengo la kukufanyia ubaya, au yule ambaye ameingia kwa lengo la kukudhuru, Kama mionzi ya barua hii itampata, itaendelea kumtaabisha na kumsumbua, na huenda ikawa ndiyo sababu ya kumwingiza kaburini. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoelezwa na sahaba huyu ya kwamba jana wale mabwana wameniomba sana, wamenisihi sana niwaondolee hii barua, Mtume akamwambia irfaa anil qaumi, nenda kawaondolee hao mabwana hiyo barua, innahum la yajiduna alama aladhabi ila yaumi alqiyama, hata ukiwaondolea hiyo barua wataendelea kuadhibiwa mpaka siku ya Kiyama. Kwa nini wanaendelea kuadhibiwa mpaka siku ya Kiyama? Kwa sababu mionzi ya barua hii ikishakugusa wewe, basi zile athari zake na madhara yake na mateso yake itakuwa ni siku zote mpaka unaingia kaburini. Na huenda wale waliokukusudieni mabaya hivi sasa tunavyozungumza, huenda wako vitandani, na huenda Mwenyezi Mungu asiwanyanyue mpaka mauti yatakapowafika. Kwa hiyo tukio si la kuchezea na wala si la kufanyia maskhara, ni tukio ambalo linafanywa kwa maarifa ya hali ya juu, na hii sio figisu figisu, kwa sababu ni vitu ambavyo vipo ndani ya vitabu. Na hata jana redioni nilizungumza nikasema kuna mwanawachuoni mkubwa anayeitwa Imamu al-Baihaqi aliyetunga Sunanul Baihaqi, na Sunanul Baihaqi ni katika zile sihahu sita, ameliweka tukio hili katika kitabu chake. Lakini vile vile Imamu al-Qurtubi aliyetunga Tafsiru al-Qurtubi, naye pia ameliweka tukio hili katika kitabu kinachoitwa At-Tadhkira. Kwa hiyo barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kitu ambacho kipo. Unachotakiwa kukifanya wewe ni kufata maelekezo namna unavyotakiwa kufanya baada ya dua ya leo. Wewe ambaye unakusudia kufanya operation ya matatizo yaliyoko katika mwili wako, wewe unatakiwa upate barua moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kama hujailalia siku saba baada ya dua ya leo, nenda ukailalie siku saba. Kile utakachokuwa unakishuhudia wakati unalalia, usiogope. Mtu yoyote ambaye analalia barua hii anakuwa chini ya ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mchawi atakayemdhuru wala sheitani atakayemsogelea. Kile utakachokuwa unakishuhudia ni malalamiko na masumbuko ambayo watakuwa wakisumbuka kwayo wale watu wabaya. Sasa wewe tulia tu, wala usiwe na shaka. Lakini pia baada ya kuwa umelalia kwa muda wa siku saba, hiyo barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, unachotakiwa kukifanya wewe, utaichoma moto. Ukishaichoma moto, lile jivu unatakiwa ulitunze. Andaa maziwa freshi kikombe kimoja, yakiwa ya moto, yasiwe yamepoa. Kisha chukua jivu la barua ya Mtume kidogo sana, kama vile ukucha, weka kwenye hayo maziwa fresh. Mtu asije akaweka jivu jingi, atakuwa anajioverdosi. Ni mfano wa ukucha, chukua weka kwenye kikombe chako cha maziwa fresh. Alafu chukua kijiko kidogo kile cha sukari au cha chai, chota maziwa yako ya ngamia, weka kwenye hicho kikombe cha maziwa fresh. Chukua pia kifuniko cha hiyo chupa ya Sihamu, mimina nusu mfuniko, weka kwenye maziwa yako fresh, koroga vizuri, kisha kunywa kwa manuizi. Ewe Mwenyezi Mungu, ninakuomba kwa baraka ya jivu la barua ya Mtume, naomba iende ikafanye operation katika mwili wangu. Kisha unakunywa. Narudia tena, utanuia kwa sababu innamal a'malu binniyati, hakika si vinginevyo mambo yote yanakubalika kwa nia. Lazima uweke nia. E Mwenyezi Mungu, ninakuomba kwa baraka ya jivu la barua ya Mtume, na kuomba iende ikafanye operation katika mwili wangu. Ikiwa ni bahati yako, Mwenyezi Mungu anaweza kukuonyesha mionzi inatoka katika mwili wako, lakini unaweza ukashuhudia moshi unatoka katika mwili, wala usiogope. Hiyo ni operation ya jivu la barua ya Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tunayasema haya? Zoezi mfano wa hili si mara ya kwanza kulifanya, tumelifanya mara kadhaa na wengi wameyashuhudia haya. Na uzuri elimu ya tiba, mwanawachuoni Ibn al-Qayyim al-Jauzi anasema ilmu tibbi asasuhu mabniyu ala tajarubi, elimu ya tiba msingi wake umejengewa kwenye majaribio. Ikiwa watu walifanya operation ya jivu la barua ya Mtume, wakashuhudia mionzi, wakashuhudia moshi, kwa nini wewe usishuhudie? Unachotakiwa ufuate maelekezo kwa usahihi. Hii ni kwa yule ambaye anataka kufanya operation ya mwili wake, kuondosha uchawi, kuondosha mashetani, kuondosha hasadi pamoja na vijicho, kufungua mafundo ya kichawi, atafanya hivyo. Na anaweza akafanya siku 3 na kuendelea, kulingana na wingi wa dawa alizozichukua. Ndio maana tukasema ikiwa Mwenyezi Mungu amekujalia unao wasaa wa kuchukua, chukua hata dozi 3, kwa sababu unapochukua dawa kwa wingi, kwanza unajihakikishia mafanikio ya haraka, lakini pia inawezekana kukatokea mtu mwingine akapatwa na matatizo ukamsaidia. Na baada ya leo mimi sitaraji kwamba vitu hivi vitakuwepo. Dawa zimeshambuliwa kweli kweli, na hivi sasa wanaendelea kuzishambulia kwa sababu watu wameelewa somo, watu wamethamini jambo, na mimi naamini biidhnillahi alkarimu jambo litawathamini, tusemeni inshallah. Lakini wale ambao wanahitaji kufanya operation kwenye majumba yao lazima wapate barua ngapi? Barua 4. Ikiwa walishaning'iniza kwenye kona 4 za nyumba, wanachokifanya baada ya dua hii ni kwenda kutumia dawa. Lakini yule ambaye ndo kachukua leo, itabidi aning'inize kwenye kona za nyumba yake kwa muda wa siku 7. Baada ya siku 7 utazichoma hizo barua, utachemsha maji ima kwenye jaba au kwenye pipa kulingana na ukubwa wa nyumba yako, lakini maji yale yawe ni ya vuguvugu. Kisha chukua jivu la barua ya Mtume, tia kwenye yale maji, mimina kifuniko cha mafuta ya sihamu kimoja kwenye hayo maji, chukua kijiko kidogo, chota mafuta ya ngamia, weka humo, kisha anza kuvuruga. Chukua ule mti wa kivumbasi. Wengine wamenipigia simu, shekhe, sisi hatujui kivumbasi. Kivumbasi ni ule mrumbarumba, na wengine wanasema utaupatia wapi? Kweli unauliza mrumbarumba utaupatia wapi? Mimi nikasema nitawaambia vijana wangu wachume walete hapa, wewe wanawauzieni shilingi 5,000. Maana huo ni uzembe. Tusikilizane. Kwa hiyo ukishapata ule mrumbarumba, roweka kwenye hayo maji, anza kurushia rushia katika nyumba yako, chumbani kwako, sitting room, kwenye kordo, kwenye uwanja wako, unaizingua nyumba yako, kwa sababu kuna baadhi ya vitu nyinyi hamuvioni, lakini mnaishi navyo kwenye majumba yenu, na ndio maana nyumba nyingi zinakosa baraka. Matatizo mengi huwa yanaanzia ndani ya nyumba. Ukiona wewe unakwenda katika biashara hauuzi, tatizo huenda limeanzia ndani ya nyumba. Unakwenda kwenye ahadi, ahadi hazitekelezeki, tatizo linaanzia ndani ya nyumba. Wewe na mume wako kila siku ni ugomvi, tatizo kumbe liko ndani ya nyumba. Watu wanaoishi katika familia moja hawaelewani, kumbe tatizo liko ndani ya nyumba. Sasa utaizingua nyumba yako kwa vitu hivi vitatu: jivu la barua ya Mtume, mafuta ya sihamu pamoja na mafuta ya ngamia. Lakini kuna vitu vinavyoweza kudhihiri. Kuna baadhi ya vitu unaweza ukavishuhudia vinadhihiri kwenye nyumba yako, usiogope. Kwa mfano, popo wengi, panya wadogo wadogo, na ilhali katika nyumba yako kulikuwa hakuna panya. Unaweza ukahisi harufu nzito ndani ya nyumba, usiogope. Hilo ni jivu la barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, linafanya kazi kwenye majumba yenu. Unaweza ukafanya hivyo siku 3 na kuendelea kulingana na wingi wa dawa ulioichukua. Lakini pia utafanya hivyo kwenye biashara, wale wenye vyumba vya biashara, na unaweza pia ukafanya kwenye shamba lako. Kwenye shamba tulisema utafukia barua hizi kwa muda wa wiki kwenye zile pembe 4 za shamba lako. Kisha baada ya wiki unakwenda kufukua, unachoma ile barua.
Unachanganya na mafuta ya sihanu na mafuta ya ngamia, unaanza kulizingua lile shamba lako, kwa sababu wachawi hawajafupizika. Hata kwenye mazao huwa wanafanya wizi. Wewe unalima, unahesabu kwamba utavuna gunia 100, unakuja kuvuna gunia 20. Zile nyingine zimekwenda wapi? Utatumia hivyo. Mimi ninaamini kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa sababu sio vitu vya kutunga, mnakwenda kufanikiwa. Tusemeni inshallah. Baada ya kuyasema hayo, sasa mbele yetu tuna kisomo cha Ahlul Badr, na kwa kawaida huwa tunatangulia kufanya operation safisha safisha ya barua ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha baada ya hapo sasa tunasoma Ahlul Badri. Jana nilizungumza, wengi wanadhani Ahlul Badri huwa anasomewa mwizi tu. Yaani mtu akishaiba, mmeniibia, takukomesheni, naenda kukusomeeni Ahlul Badri. Wanadhani ni kwa ajili ya mwizi. Jamani, Ahlul Badri imegawanyika katika sehemu ngapi? Katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza huwa ni kushambulia uadui. Ile kushambulia uadui ndio na yule aliyoiba anaingia humo. Sababu mtu anapokuibia huyo ni adui yako, si ndivyo? Hiyo ni sehemu ya kwanza. Na tunaposema kushambulia uadui ni neno pana. Kuna uadui unaotokana na uchawi, mtu kakuroga kwenye afya, kakuroga katika biashara, kakuroga katika ndoa. Kwa hiyo sehemu ya kwanza tunakwenda kushambulia aina zote hizi za uadui. Lakini pia inawezekana ukawa ni uadui wa kishetani, uadui unaotokana na hasadi na vijicho. Aina zote hizi za uadui tunakwenda kuzishambulia katika sehemu ya kwanza ya kisomo cha Ahlul Badri. Lakini sehemu ya pili ya kisomo cha Ahlul Badri ni kurudisha uadui kule ulikotoka, kwa sababu mchawi asipoonja joto ya jiwe anaweza akajenga mazoea kuwaroga wenzie. Kwa hiyo lazima ile skadi aliyoirusha kwako tena irudi kwa spidi ya 120 kwake yeye. Kwa hiyo sehemu ya pili itakuwa ni kurudisha uadui kule ulikotoka. Na hapa ndipo tunamwambia Mwenyezi Mungu, naruddu bikal aada minal insi wal jinni. E Mwenyezi Mungu, tunaurudisha kupitia wewe uadui wa kibinadamu na wa kijini urejee kule ulikotoka. Hiyo ni sehemu ya pili. Na hapa mara nyingi huwa natahadharisha, inawezekana alokufanyia uadui ni nduguyo. Kwa hiyo ukinuia kurudisha ule uadui utarudi kwake. Inawezekana ni mama yako au baba yako, utarudi tu, wala hakuna wasiwasi. Lakini sehemu ya tatu, tusikilizane. Sehemu ya tatu ya uadui ni kukinga. Sehemu ya tatu ya kisomo cha Ahlul Badri ni kukinga, na Ahlul Badri ndio kinga kubwa. Waulizeni walokuja kwangu wakaniambia, Sheikh, tunataka ukatusomee kinga ya Ahlul Badri nyumbani. Nimewahurumia sana, ni 500,000. Hapo ndio wamehurumiwa sana. Lakini leo wewe unapata vitu vitatu kwa shilingi 10,000 tu. Utashambulia uadui, utarudisha uadui kule ulikotoka, utakinga kwa shilingi ngapi? Kwa shilingi 10,000 tu. Hii ni opportunity, ni fursa, lazima uitumie. Ikikupita hasara yako. Lakini Ahlul Badri ya awamu hii ni aina yake, ni ya kipekee. Mchawi anapotaka kukoroga, kuna njia moja anayoita tariqatu dhabhi. Huwa anatoa kafara ya kuchinja anapotaka kukoroga mchawi. Na ndio maana leo wengi wenye majini ukimsomea lile jini linapanda, linasema mimi nataka damu, kwa sababu nilipotumwa nilipewa damu, siwezi kutoka mpaka nipewe damu. Sasa waganga wa kishirikina huwa wanachinja. Ukichinja umefanya ushirikina, kwa sababu umechinja chinjo ambalo halikubaliki kisheria. Umechinja kwa ajili ya jini, hujachinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini wale majini wanasema tunataka damu? Yule mchawi alipotaka kumtuma yule jini alimpa chakula cha damu. Lakini hivyo hivyo anapotaka kuroga maradhi, anataka kuroga biashara, mali, ndoa, huwa anafanya kafara ya kichinjo.
Kanuni za tiba zinasema hivi, likulli shay'in laha dhiddu, kila kitu kina kinyume. Kama wao wanachinja kwa njia za kishirikina kuharibu maisha yetu, sisi tunaweza tukachinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kutengeneza maisha yetu. Kila kitu kina kinyume tu. Na mchawi anaweza akachinja ng'ombe, anaweza akachinja mbuzi, anaweza akachinja kondoo au bata au kuku au njiwa. Sasa huwezi kujua wewe uliposukumiziwa huo mzigo, yule sheitani wa kijini alipewa kafara ya aina gani? Huenda ng'ombe, huenda mbuzi, huenda kondoo au bata au kuku au njiwa. Tukaonelea wanyama wote hawa lazima tuwe nao katika kisomo cha Ahlul Badri. Lazima ng'ombe awepo, lazima mbuzi awepo, kondoo awepo, bata, kuku na njiwa. Ndio maana nikasema Ahlul Badri ya safari hii ni aina yake, hatujawahi kuifanya. Lakini sisi tutachinja kwa ajili ya nani? Sio kwa ajili ya mashetani. Na ndio maana unaruhusiwa kula nyama ya kile kichinjo. Na kuchinja hakuna kosa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fasalli li rabbika wanhar, swali na uchinje kwa jina la Mola wako. Inna shani'aka huwal abtar, ukiswali na ukachinja, hakika adui yako ndiye atakayekatikiwa na kheri. Kumbe swala na kuchinja kunaangamiza uadui. Swala na kuchinja kunamwangamiza adui. Kwa hiyo tunayo ruksa ya kuchinja kwa ajili ya kutengeneza mambo yetu. Kwa hiyo aina zote za vichinjo vitakuwepo biidhnillahi alkarim. Lakini wewe ambaye utajiandikisha, na leo tumesema ndio tunazindua huu utaratibu wa kujiandikisha. Kama unahitaji kushambulia uadui ulioko katika mwili wako na kuurudisha ule uadui utoke kwenye mwili wako uende kwa yule alokutenda, lakini kuukinga mwili, utapatiwa chupa moja mfano wa hii. Tumekuja na mifano yake, si mnaona eh? Lazima upewe chupa hii. Ndani ya chupa hii kuna mkunazi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza mkunazi, namna unavyobatilisha uchawi, namna unavyoweza kukinga mkunazi, namna unavyoweza kufungua mafundo ya kichawi mkunazi, namna ambavyo unaweza ukatengeneza kinga madhubuti katika nyumba yako. Mpaka kuna baadhi ya kauli zimekuja, tunahimizwa sana tupande mikunazi kwenye majumba yetu. Kwa nini tunahimizwa kupanda mikunazi kwenye majumba yetu? Kwa sababu kwanza yanatengeneza kinga madhubuti, lakini pia hata kama kuna matatizo, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa siri nyingi alizoziweka ndani ya mkunazi, huenda yale matatizo yakaondoka. Kwa hiyo kwenye chupa hii kuna mkunazi ndani yake, lakini kwenye chupa hii pia kuna kitu kinachoitwa mbaazi. Niliwahi kuzungumza hapa namna mbaazi unavyofanya kazi. Wengi wanauita mti huu kuwa ni mti mkuu. Wengi wanaita mbaazi ni mti mkuu. Kwa nini wanaita mti mkuu? Umeitwa hivyo kwa kuwa unaizidi miti yote hapa duniani katika masala ya tiba. Yaani ukitaka kuangalia mti ambao ni tajiri katika masala ya tiba ni mbaazi. Unaweza ukautumia kwa ajili ya kukinga, unaweza ukautumia kwa ajili ya kubatilisha uchawi, unaweza ukautumia kwa ajili ya kufungua mafundo ya kichawi. Na hata mchawi anapokuwa amefanya kule kuwanga, anapokuwa amewanga nyakati za usiku, amechoka, anataka kupumzika ili baadaye arejee nyumbani, maanake usiku bado ni mwingi, hawezi kurejea, anataka kupumzika, huwa anatafuta mahala penye mti wa mbaazi, ndio anakwenda kukaa. Ndio anaamini ni sehemu pekee ambayo ni salama, hakuna anayeweza kumuona. Anatafuta kwenye mti wa mbaazi, anakaa. Na hata wewe ukitaka kushuhudia kwamba mti wa mbaazi una mauzauza, jaribu hata leo usiku, alafu ushuhudie vile vitakavyokuwa vinatokea wakati huo, kama kweli huna uoga.
Una moyo wa ujasiri, hata usiku wa leo nenda katafute mti wa mbaazi, kaa chini yake nyakati za usiku, halafu wewe angalia tu kile kitakachokuwa kinatokea. Kwa hiyo mwanga anapomaliza kuanga, usiku bado ni mwingi, anatafuta mti wa mbaazi, anakaa pale, anaamini kwamba ndio sehemu salama. Lakini mbaazi ndio unatumika kumgandisha mwizi na kumgandisha mchawi pindi anapokuja kukuangia. Anaganda asubuhi, unamkuta mbaazi huu umeingia kwenye chupa hii. Lakini pia unatumika kumwangusha mtu mbaya. Lakini wewe utakayejikinga kwa mkunazi na mbaazi, umewekewa sumu za kichawi kwenye kikombe cha chai, wewe unakishika kutaka kunywa, basi kile kikombe kitakuponyoka, kitaanguka, lazima itakuwa ni hivyo. Kwa hiyo kuna mkunazi na mbaazi humu, lakini pia kuna chumvi ya mawe humu imewekwa, na iko siku nitakuja kuzungumza chumvi ya mawe ina kazi gani katika kushambulia uadui, katika kurudisha pigo la uadui, lakini pia katika kukinga. Nitakuja kuzungumzia. Kwa hiyo vitu vitatu viko humu, lakini nje tumezungushia aya ya Qur'ani, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Hii ndiyo aya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliisoma, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Mtume akatoka anawasomea aya hii, wale walilala usingizi, Mtume kapita mbele yao kawamwagia mchanga, kaondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni aya hii imeandikwa hapa, ni aya za kinga hizi. Kwa yoyote atakayetumia hawasi hii, si ajabu adui yake atakapokwenda kutaka kumfanyia ubaya akasinzia kama walivyosinzia Makuraishi. Lakini pia tumeandika ile aya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma katika vita vya Badri. Waislamu walikuwa wachache sana, 313, makafiri walikuwa 1000. Wakati vita vinaanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua mchanga akawarushia wale maadui, ikawa wanapigana wao kwa wao na Waislamu wakiwashambulia. Watu 313 wamewashinda watu 1000. Aya hii tumeiandika kwenye chupa hii. Hivyo basi, yoyote atakayejiandikisha kwa ajili ya kukinga mwili wake atapewa chupa hii. Anachotakiwa kukifanya, atakata kucha zake za mikono na kucha zake za miguu na nywele zake za utosi. Atasimama juani, atanyosha mkono wake wa kulia, sehemu ambayo kuna kivuli cha mkono wake wa kulia atachukua mchanga kidogo, atatia kwenye chupa hii. Atanyoosha mkono wa kushoto, kwenye kivuli cha mkono wake wa kushoto atachukua mchanga kidogo, ataweka, na atafanya hivyo kwenye mguu wake wa kulia na mguu wake wa kushoto. Akishamaliza vitu vyote hivyo ataviweka kwenye chupa hii, atafunga. Ataitunza chupa hii mpaka siku ya kisomo cha Ahlul Badri. Chupa hii ni kwa ajili ya kinga ya mwili, na leo tutazindua. Na jana wamenishauri wenzangu, wameniambia kwa yule mtu ambaye anahitaji kukinga mwili wake na kukinga nyumba, basi tumpatie chupa tano, moja wapo ni hii, lakini kuna chupa nyingine zenye rangi nyeusi ambazo ni nne kwa shilingi 10,000. Hii ni kwa ajili ya kukusaidieni, kwa sababu tunasaidiana hapa hata katika harakati za kuendesha kituo hiki. Kwa hiyo ukijiandikisha kwa shilingi 10,000 utapatiwa chupa tano, mojawapo ikiwa ni hii, lakini pia pana chupa nne ambazo zimezungushiwa aya kwa wino mweusi. Zile nne ni kwa ajili ya kinga ya nyumba, lakini hii moja ni kwa ajili ya kinga ya mwili. Lakini wino ulioandika hapa, huu wino sio wino wa kawaida, ni wino wa zafarani, lakini pia tumeweka maji wardi na ndani yake tumeweka miski. Lakini wino huu ulilazwa sehemu maalumu kwa muda kadhaa. Sehemu ya kwanza, wino huu tumelaza kwenye mbuga zote za wanyama unazozijua wewe. Mbuga ya wanyama ya Ngorongoro tumelaza wino huu ulioandika Lakini Serengeti, Manyara, Mikumi. Lakini tumelaza kwa manuizi maalum. Mwenyezi Mungu, katika eneo hili kuna wanyama wengi sana. Kuna tembo, kuna simba, kuna chui. Mwenyezi Mungu, nailaza chupa hii. Nitakapokuja kuichukua, nisiichukue tupu. Kila kivuli cha mnyama aliyochaniza katika eneo hili nataka uingie kwenye wino huo. Na zafarani ina siri hiyo. Ukilaza mahala huwa ina kawaida ya kuvuta vivuli vya viumbe wote wanaochaniza katika eneo hilo. Kwa hiyo tumelaza katika mbuga zote za wanyama. Kwa hiyo wino uliotumika kuandika hapa ni wino ambao una vivuli vya wanyama wote waliochaniza katika eneo lile. Kwa mtu anapokuja kukufanyia uadui na wewe umejikinga kwa chupa hii na maandishi ya aya tukufu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akikufata anaweza akakukuta wewe ni simba, sio binadamu. Anakufuata anakukuta wewe ni chui, sio binadamu. Anaweza akakuta wewe ni joka kubwa. Alimuradi inategemea kivuli cha kiumbe gani ambacho kimeingia kwenye wino wa zafarani. Lakini pia tumepata bahati ya kulaza kwenye njia panda zote ambazo ni hatari, na ikiaminika washirikina wachawi huwa wanakwenda kuchezea katika njia panda. Kwa hiyo vivuli vyao vimeingia humu. Anapokukusudia kwa ubaya, anaweza akamuona mwenzie akasema mbona tunataka kuuana sisi kwa sisi, akaahirisha zoezi. Kwa sababu kila miji ina baraka zake, kila miji ina siri zake. Kwa hiyo hatuna wino wa kutosha, hatuna wino. Hivi tumeanza kuandika kwa muhtasari. Wino utakapomalizika, zoezi litakuwa limefungwa, dirisha litafungwa. Leo tunazo chupa 30 tu, tutazindua kwa wale watakaotaka kujiandikisha. Utajiandikisha, utapewa chupa hii moja. Jumapili ijayo utapatiwa chupa ngapi? 4. Zile chupa 4 hatukuhangaika sana kwa sababu ni za aina moja. Usumbufu umetokana na hii chupa moja. Kwa hiyo jitahidi leo, kama Mungu akujalia, njoo ujiandikishe kwa shilingi 10,000, tutakupatia chupa yako, utakwenda kukaa nayo kabisa. Leo wino ukiisha, nani anakwenda Ngorongoro, anakwenda Serengeti, anakwenda Mikumi? Nani atakayehangaika kuzika kwenye mihrabu zote hizo? Kwa hiyo wewe ambaye umejaliwa, jitahidi. Tunazo 30 siku ya leo, tutalizindua zoezi hili, utaandikwa jina lako, utapatiwa chupa hii, unakwenda kuihifadhi, kuitunza, kwa sababu mwishoni mwa mwezi wa 11 ndio itakuwa ni dua yetu ya kisomo cha Ahlul Badri. Lakini baada ya kuwa umeandikwa, Jumapili ijayo utapatiwa kadi yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwafikia. Kwa hiyo nitakapo kupeni ruhusa ya kuja kujiandikisha, mtakuja kujiandikisha na utapatiwa kabisa chupa yako, utaitunza. Usikate kucha sasa hivi wala usichukue mchanga, weka tunze hiyo chupa yako. Yaani fanya kama vile unatunza dhahabu, kwa sababu ni kitu muhimu sana hiki. Imetuchukua taklifa kubwa kwenda kuweka ule wino wa zafarani kwenye maeneo tofauti tofauti, jambo ambalo hatutoweza tena kulifanya. Baada ya kuyasema hayo, kabla hatujaingia katika dua, tunalo kombe hapa, tutaligawa kwa shilingi 2000 mbili. Kombe hili ni vizuri ukilichanganya kwenye maji yako wakati utakapokuwa umeweka jivu la Mtume, lakini pia umeweka mafuta ya ngamia na sihamu, ukachanganya na kombe, inakuwa ni vizuri zaidi. Tunaamua kulitoa kwa shilingi 2000 tu, ili iwe ni rahisi kwa kila mmoja kuweza kupata, aende akafanye hivyo. Lakini tunazo pisi 100 hapa za sihamu na mafuta ya ngamia pamoja na barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa wale watakaochukulia hapa, nitawakabidhi kwa mkono wangu na kwa kuisoma barua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naomba niletewe zile karatasi za barua ya Mtume. Hata kama umechukua, si vibaya ukarudia kupata baraka ya dua yangu mimi. Kuna wengine ni nadra sana kupata baraka ya dua inayotokana na mimi, hata wenye kuja private, lakini leo hapa utapata fursa hiyo. Kwa inshallah utakuja hapa, nitakusomea barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nitakukabidhi sihamu, nitakukabidhi mafuta ya ngamia, nitakukabidhi na barua, kwa wale ambao wanayo fursa hii.
Na kwa wale ambao hawakujaliwa, si lazima tutatosheka na hayo mafuta ya ngamia na mafuta ya sihamu na barua ya Mtume ambayo tumechukua. Lakini kwa wale ambao Allah amewapa wasa, amewajalia, wanaweza wakaja. Sasa nitoe fursa hii kwa wale ambao wamejaliwa waje ni wakabidhi, hata kama ni wawili, hata kama ni watatu. Na sawa jamani, hebu nyanyukeni sasa. Nileteeni hapa hayo mafuta ya ngamia, nileteeni hiyo sihamu, leteni na hizo barua, ni wakabidhi kwa kuisoma barua ya Mtume. Hii ni baraka kubwa. Kupata dua yangu ni baraka kubwa. Dua hii haitolewi hovyo hovyo inshallah. Leteni hapa, nitawakabidhi kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Rahmanur Rahim. Hadha kitabu min Muhammad Rasul Rabbil Alamin. Barua hii inatoka kwa Mtume Muhammad ambaye ni mtume alotumwa na Mola mlezi wa walimwengu wote. Ila man taraqa dara min al-ummar wa zuwar, inakwenda kwa mtu mbaya aliyevamia nyumba na mwili miongoni mwa majini ambao wanaitwa ni umarul buyuti na wale zawar. Illa tariqu yatruku bil khairi amma ba'du fa inna lana wa lakum fil haqqi saa, hakika sisi na nyinyi watu waovu iko siku tutafufuliwa. Fa in taku ashika, kama wewe ni jini mahaba umevamia, mulian ni jini unayesababisha madhara, au fajiran au muovu, au muktahiman, au umevamia nyumba na mwili kama jeshi, au rai ya mubtila. Fahadha kitabullah, hiki ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Yantiqu alaina wa alaikum bilhaqi, kinatamka juu yetu na juu yenu nyinyi kwa haki. Inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun. Utruku sahiba kitabi hadha, muacheni mwenye barua hii na mwenye dawa hizi. Wantaliqu ila ubadati al-asnam, nendeni kwa wale wanaoabudia masanamu. Wa ila man yazumu an, yeye ndiye mwenye hukumu na kwake yeye mtarejea. Hamim la yunsarun, hamim ain sin qaf tughlabun, hamim wal kitabil mubin, tafarraqa a'da'u Allah wa balaghat hujjatullah wala hawla wala quwwata illa billah fasakfikahumullah wa huwa samiul alim. Barua ushachukua. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hadha kitabu min Muhammad. La ilaha illa huwa, hapana mola isipokuwa yeye. Kullu shay'in halik, kila kitu kitaangamia. Lahul hukmu wa ilayhi turja'un.
Pole pole.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hadha kitabu min Muhammad rasul rabbil alamin ila man taraqa ad-dara min al-ummar wa zawar illa tariqun yatruku bi khairi amma ba'd. Inna lana wa lakum fil haqqi sa'a fa in taku 'ashikan muli'an aw fajiran muqtahiman aw ra'iyan mubtila fahadha kitabu Allah yantiqu alayna wa alaykum bil haqqi inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun wa rusuluna ladayhim yaktubuna ma yamkurun. Mwacheni mwenye barua hii, nendeni kwa wale wanaoabudia masanamu na kwa wale wanaodai kuna Mungu pamoja na Mwenyezi Mungu mmoja. Hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa yeye. Kullu shay'in halik, kila kitu kitaangamia, ila wajha, isipokuwa dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lahul hukmu wa ilayhi turja'un, yeye ndiye mwenye hukumu na kwake yeye mtarejea.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.